Digayo hajiraatin digayo haquufan digayo hawaren digayo digayoto lubbuun dhageeta bowwuun dhageeta quuqamuun dhageeta hawal ijjees hawal quuq hawal abaar tiru hawal hamma watammaar ollana watammaar tallatti sondi dhageetu. Ayuha almuslimun, addunya qad adhanat bilfiraq. Enyi Waislamu watukufu, dunia imetangaza kuondoka. Dunia nga umeni jula labe anwar ole galeati hinka serra kaide. Firaqun laysa yashbihu firaq, itaondoka dunia, kuondoka ambako hata hatutatarajia. Akbareni silaki findabi tuwe. Qad inqata arrajau an talaq, wallahi matarajio itaondoka, matarajio ya dunia, hata mtasema watu hawatakutana maisha tena. Kati ya qofa kabrika, kati atlibsitu, kati kabrika silibi wa dunia ritabete wa kamboin wa kambaruni basi ile udurani ile lafamu durum la natije bidal. Waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Waltafat as-saqu bis-saq, mal anta sarban warridde kagarifen sikasa ije dorginnon dande ficaan sikasa ije hoole cafaan sila iltii ol si god hollit nafsi ijjer lafun duudu si goge si dirrecha malsu ila rabbika yawmaidhin al-masaq malsu fooqaan gar waaqate gar waaqa jeebita dabkesa ijeemta jedhe qufuntante. Siku hiyo basi miundi isarbatan miundi ikisuguana, mikojo inatoka bila hiari, choo inatoka bila hiari, povu inajaa mdomoni, mwili unakauka, mauti inafika, malaika mauti anakutoa roho. Basi hapo unasutwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuba gammadin liman farra min mawatini ar-raybi wa mawaqi al-maqti wal ghadabi. Gammannin kalam bare shakka bare hamtuwa bare jallinna bare naaris waaqaa jirra leessu jedhe abbaan dansan. Gare dallasuu waaqa bayya rabee rabba gammad abba suut qaba. Mustamsikan bidiinihi abba diinii isa ayo qabete diiniinaan qabete mwenye kushika dini yake kwa magego akashikilia kwa mikono miwili, huyu ndo ana salama. Aqidan alayhi bikilta yadayhi, ameipiga makamama dini yake, ameshika kwa nguvu abadini sala chut mare. Qad ittakhadhahu min ashururi maladha wa min alfitani ma'adan, mtu ambaye ameshika dini yake akaifanya kinga ya fitina na kinga ya balaa, akajikinga na dini yake. Wa ya khasarata man iqtahama hima almaasi wal atham, hasara kubwa ole wake na matatizo atapata yule ambaye amezama kwenye maasi na madhambi. Abba maasiya daket hamtu daket rabbi dallansiis rabbii jallet muumin udi qaalichi isaa udi abbootii isaa udi jaarti isaa udi ollaa isaa udi tiruu isaa yar abba kan isin boru fi gaabbaadha karra kasai jeemtee won sun boroan. Wartaam fi lmubiqaati al'idam, yule ambaye ameingia akalisha kama wanyama kwenye madhambi makubwa makubwa. Abaa koria dhambi gugurda dheede nafsee duutu guurrete garaa guurrete isku bareeshee naa barbaade tuedhe. Wahakama aqda al-israri ala dhunubi wal awzar, na ameshikilia, amejikaza, amekita kwenye madhambi, amezuia, ameshika madhambi kutoka mdomo mpaka mwisho, kutoka kichwa mpaka kwenye mguu. Abba nafse dhambi yakawaka kutoka rimesmata mpaka qeensisa kamila ijjabeeffete qabaatee harka qabaate abba kun bareeshee naa barbaade ture. Halaka almusirru alladhi la yuqli, ameangamia, ameangamia yule ambaye amekita kwenye madhambi, hataki kuondoka kwenye madhambi. Wanadima almustamiru alladhi la yarji, na amejuta, atajuta yule ambaye anaendelea na madhambi, hataki kurudi nyuma. Wakhaba almustarsilu alladhi la yanzi, na amepita patupu kulegale dablegale adablegale.
Abban tankesa botanuma hamtu tankesa botanuma walin dhab hamtu maasi chafu yakka walin dhab iskun baresheenaan qabu. Surat Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Mbali na umefanya makosa yakabuta wangu ndio fula toba sirahine. Waman lam yatub, asiyetubia, faulaika humu dhalimun, hawa ndio madhalimu, wamejidhulumu nafsi yao. Abba toba lakkise toba gadi hin jeebi bakka lubbuun keeti yakkum kan jiru dhaalim shakkaban abba shakkaa kana abba shakkaban. وما أحقبها التفريط في زمن الصبا فكيف بي والشيب نازل. وما أقبح التفريط، jamani, kuharibu kwetu wakati wa ujana tumeharibu. Fakaifa bihi washaibu nazilu, sasa utafanyaje na uzee ndio huu umeingia na hujatubia? Ujanani mabaya, utu uzimani mabaya, qeerrumaan hamtuma, guddin kees hamtuma, arrabke akkum gaafu qeerroo kuufisina hamtu dubbetta eessatti jeemta jedhee jaarsa akkasii jaarsumaan, qeerroo akkasii qeerromaan. ترحل عن الدنيا بزاد من التقى فعمرك أيام تعد قلائل. Tafadhali, kitabu kinaambia, khutba inakwambia tafadhali. Sisi sobeta abba khutba kana haalle fuledde yoo ya barbaadedde wayin yaanii bor achi sun hiituwaa yani waan wahiituun qabaatin, kama huna kitu cha kubeba kesho mbele ya Allah, hukubeba mazuri na takwa, basi utapita patupu, utapata hasara. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ilamu ya raakumullah, tujue sana Mwenyezi Mungu atulinde sote inshallah. Anna almauta muhlikul ibad, hakika mauti inaangamiza watu wote. Inama duutu walingete na lubbuun nan bonju wa muhishul bilad daddo on sideeden miji itakuwa magofu mahame. Wa mayatimu alawlad, na watoto watakuwa mayatima, ilmama fagoni tanabodi kasarau tuele. Wa mudhillu aljababirati shidad, na mauti itawadhalilisha wale wajeuri, wale wenye kibri, wote watadhalilika. Dagjabtu jabeena rufe jando tulubun durambo. La yaarifu saghira wala yumayyizu baina alwadii walwazir. Mauti ikija maddu fakat iskaan ilmaani, iskaan jaarsa, iskaan qaalicha, iskaan morwa, iskaan beekaa, iskaan jaartii abbaayyaati, iskaan namjalloa, iskaan namguddiwa, iskaan jaarsa iskaan ebelu hin beektu jedhe, gargar hin beektu jedhe. Waluftunumfu. سيوفي على العباد مسلته، سيوفي على العباد مسلته. Mauti ikija ncha yake lubbu mal dhuftu arfin ishiyaa arfin lubbuu akkaba murti nama hankeettiin qabde nama wal bakkutte gara sumaan kisabaati. Warimaa'u alaa sudurihim musharra'a, na mkuki wa mauti itakugonga tu kwenye kifua, upende ukatae. Lubbuun tesim keessa baate onni ar jirtuun onni tadaraaqas jirtuun calleessuma jirti. Wasihamu la tatishu anil afida, dhano onnatan hii moyo unapiga, itafika mahali upanga wa mauti utagonga, utasimamisha. Fakam shayyana min alaqran, marafiki wangapi tumewapeleka makaburini, ndugu zangu, wazee wangu. Kam dafanna min alikhwan, ndugu zetu wangapi tumewazika wazee wangu. Kam alja'na min aljiran, majirani wangapi tumewaweka kwenye mwanandani hagam ilki keskeeneele nutuut qote. Wakam faqadna min alkhillani, hariya jeela laka dhugaa hagam dhabneedhe. Faya man yuqsidu bilmauti wa yunaha, yuqsadu bilmauti wa yunaha. Abba lubbuun namni bii eegne isum eegettu an ebelu hin jedhin an eegetti yemen. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Waan soda muogopeni Mwenyezi Mungu na nafsi iangalie kitakachotanguliza kesho. Bore wangu ndio bore.
Lubbu boroni wangu ndio bori lala borgoni se dur baafte ilaala woni se dur barsi. Mwenyezi Mungu ameita kesho. Yani hata nama akkas nukas dam listi ke jirdabba listi lubbu aan dhaabi siit dhaabi kalibiit dhaabi ebel faayidi nuunne kesum jir zote tuko kwa listi, hatujui tunani anatangulia. Ni hatari. Ya man asma'atu almawaidh irshadan wa nusha, anayesikiza mawaidha na nasaha na maneno mazuri. Hal intahaita wa awaita, je, umeshtuka na kuacha mabaya? Wanadimta wabakaita, je, umejuta na kulia? Hayu utego litgalte bote lubwa. Wafatahta lilkhairi ataba ainaika, je, umefungua macho yako mawili kwa ajili ya mambo ya khairi? Hail baratasi barida luburin jirti dasafele ni borborega yani. Waqumta lilhuda mashyan ala qadamaika, hamilke fute bare kaayat hindete bare khairia, miguu yako umesukuma kwenye kheri, umeilazimisha. Ama inaadhiniwa we hujali, uko kwa uraibu wako tu basi, karo siti dubeta siti tani kolfeni sichakaseni. Litahsul ala ghayati almurad, ili upate lengo lako ulioletwa hapa duniani. Lengo ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna malengo mengine. Watas'ada kulli al-is'adi, ukimridhisha Allah utafaulu kufaulu kukubwa. Fa in asaita wa abaita wa aradta wa tawallaita hatta fajaka al-ajal. Fa in asaita, ukiasi, wa abaita, ukakataa, wa aradta, ukapiga mgongo mambo ya Mwenyezi Mungu, watawallaita, na kuondoka bila kujali, hata fajaka al-ajal, mpaka ajali na mauti kufikie. Waqila, na ukaitwa mayit, gaf maiti yasiyere man mayiti ebelli maiti ato ref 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 hadale maiti hagal tasiyere wa bayadu tinne. Fasata'lamu yawm alhisab, guyasusi barite, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Bal Quraish nabii jalle walipokuwa wajeuri na wakorofi, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya akamwambia, wala ta'lamunna naba'ahu baadaye. Hizi habari mnazopewa ya mauti na kifo na adhabu, Mwenyezi Mungu aliwaambia ni muda mchache tu mtakuja kujua. Muda anakaba ya muda ndio ambale no ajirte ni wangu duftani anu bin ajirte, muda kidogo mtakuja kunijua, anasema Allah. Ukiitwa tu maiti utaanza kujua, si bali trefu. Sayyidina Ali wadia karama Allah wajhahu radiyallahu anhu alayhi salam wadia, annasu idha matu intabahu, watu wakifa ndio watazindukana, wataelewa zaidi. Inna mama lubuni rabatidu malkan bariti fi lafti ile akan jirti malka wayum bemun akiwa hai ni mjeuri hana habari, lakini akifa ndio atazindukana, atajua ukweli wa mambo. Waan ila jabdu fuldur nujira. Fasata'lamu, utakuja kujua yauma alhisabi, siku ya hisabu, man asaita, nani ulimuasi. Wasatabki daman, utalia machozi ya damu digbotadem idman diga ala qubhi ma janaita, hamtu atwad waaqadet dasagutan hamtu adgurete waaqajas banu gumi man dasat rawte hamtu akad gugennotu man dasat rawte, kwani mazuri yameisha, kunakimbilia mabaya namna hii? Mazuri haijaisha, mazuri yako, kheri iko, sala iko, ukweli uko, sabra iko, tauba iko, istighfar iko, sadaka iko, zaka iko, swala iko, jirani mwema iko, akraba kukaa vizuri iko, kumridhisha Mwenyezi Mungu kuko. Kwani tukimbilie mabaya kiasi? Wasatabki daman, utalia machozi ya damu, ala qubhi ma janaita, kwa yale mabaya uliyojichumia. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, Surati Al-Fajr, yawmaidhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Yawma idhin, siku hiyo, yatadhakaru linsan, ataanza kukumbuka binadamu yale mabaya aliyoyafanya nyuma, lakini ashafika kaburini, ashafika kwa hisabu, ashafika mbele ya Mwenyezi Mungu, mlango wa toba umefungwa. Atasema na Mwenyezi Mungu anasema wa anna lahu dhikra, huko kukumbuka wakati huo utamsaidia nini? Malsumasi karkate duf qabilun hamtute qabilu basi karkate toba bahideni hafulwa qarufte haqabri ishente hasirat rufte hamizan rufte hahisab rufte yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya yawma idhin tu'radun, siku hiyo mutasutwa muletwe mbele ya Allah kwa hisabu. La takhfa minhum khafia, hakuna kitakachojificha kwa Allah na hakuna atakayejificha, kila mtu ataletwa. Atasema binadamu, yakulu ya laitani qaddamtu li hayati, ya laitani wofiga bebe alla wana hammatene alla wanjala haftene. Anasema ya laitani, ole wangu, natamani qaddamtu, ningetanguliza mazuri, lihayati, kwa uhai wangu wa akhira. Atajua kwamba uhai wa dunia ni uhai wa hafifu, uhai mkubwa ni akhira. Wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan law kuntum ta'lamun, hakika uhai wa akhira ndio uhai wa kudumu kama mngejua. Sasa atasema ya laitani qaddamtu li hayati, natamani kama ningetanguliza kwa uhai wa akhira. Ule uhai ndio milele wa kila siku. Wa'lamu, mjue enyi binadamu waumini wangu Waislamu, anna almauta, kwamba mauti mufaraqatu ruhi aljasad, ni roho itoke kwenye mwili. Wa innahu intiqalu min hali ila hali, na mauti ni kutoka hali hii kwenda hali nyingine. Uko na uhai hapa duniani, utapokonywa uhai lubusi kasa fudeni, upelekwe nyumba nyingine, urudishiwe uhai, uanze maisha mengine. Wa min dari ila dar, na ni kwa nyumba hii uende nyumba ile nyingine. Walaqad samma Allahu al-mauta, samma Allahu al-mauta, Allah subhanahu wa ta'ala aliita mauti fi kitabi, katika Qur'an, al-musiba. Mwenyezi Mungu aliita msiba mkubwa mauti. Maana mitga fura maati lubwa ya wangu ndio iro inaman waka achit gurkan gurri san kamna nama wajibti ashke udu san kam namunin ke jirimbe deemu kaba deemu satin duwa haunu kaba haunu misatin duwa. Akiwa na dhiki kaburi shauri yake, akiwa na kiu shauri yake, akigongwa na malaika shauri yake, moto unamchoma gumi alla kama antre ni shauri yake, hakuna sauti jamani nisaidieni kwa funtanke siti amalke jabeen ko eseruf kanam dudu akenya kenkun jallin ko eseruf ka darakan dubben kun jallin ko eseruf ka katirum woli gotu jallin ko eseruf ka olla woli hamma kun ma tuut kaman nuut ga jamii islam akagotan maat waan guddoo musiibaan. Qala jalla fi surati al-Maida aya 106, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya ndefu tutakata. In antum darabtum fil ard fa asabatkum musibatul maut. Naona fa asabatkum musibatul maut, mkiwa pengine na safari na mdabete ijemte nage aguma achitsi kabe man tata musiba sigal tante itanan ikupate wewe ama bayejirta kanam keeti dhageen wo ilmaan keeti wo wor keeti wo dhiis keeti wo tiru keeti wo olla keeti wo kiongozi keeti maida halkan kaleessa arbaa guyyaa dhengedda namun amtan TV dhabba nam walba hin daawwata nam deputy governor ka Baringo naguma chiruf nage achiruf mkutano kaleessa ta magavana ta Mombasa tande amekuja salama warruma dhufe kutoka Baringo ila takka uwanja ndege Nairobi kasumbe sagalee nyaate uwanja ndege dhufe.
Amta ndege ta ndege ta dhufe amta isheen nu malum isheen da kan onit qabete nu qabete onit dhukubonna achumti rabaa. Kaleessa dhageette raisi na fi Rais Ruto, mheshimiwa rais akituma salamu ya rambirambi kwa hiyo familia. Gaflu ebel bedi guddin bedi baluna bedi bare guddin cheyote bedi ha aina aisaidi bali shingal isin beetu marsu nam guddiyo akkasi naguma chiru feina la fidia ametoka mbali. Mungu amsaidie. Barenu ficha rabbi na kayo. In antum darabtum fil ard fa asabatkum musibatul maut, ikawapata msiba mbaya wa mauti. Wanna kulubu musiba hin jirtu. Naam, almautu musiba, lakini almusiba adham hiya alghaflatu an almaut. Anasema mwenye khutba, kweli mauti ni msiba mkubwa, lakini amesema kuna msiba mkubwa zaidi ya mauti. Hata inashangaza, mauti amesema ni msiba, lakini kuna msiba mkubwa zaidi ya mauti. Sasa ni msiba gani mkubwa zaidi ya mauti jamani? Tena anasema msiba mkubwa zaidi ya mauti ni kughafilika, kuisahau mauti. Ghafla of deliside delisa lubbu deetitir musiba lubbune musiba guddiwa won guddiyo namit galtu dhuga guddiyo ammoo dhugan namit galtu guddiyo delisa lubbu nafteefi. Adamu tadhakkuru almaut, adamu alistidad lilmaut, wala musiba guddiyo kutokumbuka mauti na kutojiandaa kwa ajili ya mauti. Waan nu qarqaaru ka dubben taanne haalin ta'e namtuwa ibaadan ta'e diqayyoo rabbi na of nu qaabsisu. Amesema mawili ni msiba kubwa, kuto kusahau mauti na kutojiandaa kwa mauti. Laqad aw'adhana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimaw'izati min ablaghi mawa'idh talinu al-qulub wa tad'u ila muhasabati wa tudhakkiruna bil akhirah. Masahaba wanasema kila baada ya muda kidogo, baada ya masaa kidogo, baada ya siku kidogo, baada ya muda kidogo, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwapa masahaba zake mawaidha mazito yenye kuingia kwenye roho, yenye kulainisha moyo, ambao mwili una malaika wanasimama gogan sirata onidra laf iltimbot, macho yanatoa machozi ya mawaidha ya kushtua. Anasema watad'u ila almuhasaba, mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mazito yale inatupelekea tuhisabu nafsi zetu, watudhakiruna bil akhirah, na inatukumbusha akhira. Amesema Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kila dabo kila wakati anazungumza hadithi hii, anaambia masahaba akthiru min dhikri hadhihi ladhat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalole mashekhe mahali pa kifo wanaeleza sana hii hadithi, mala chi hataaleka kan tenuka tenuka mali nabi akthiru, fanyeni kwa wingi, tajeni kwa wingi, kumbukeni kwa wingi hadhi ladhat, malakul maut ambaye anakata raha zote. Malakul maut ka wamiyotu miyakuta miyakuta wawol mahikuta qabedda aqalef qabedda. Nabi ni shitan dubbeta alikuwa akiyasema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila asubuhi, kila jioni, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila dakika anawaambia masahaba alayhi radhiallahu.